Jengo letu la Wizara ya Kilimo kwa ambao ni mahususi kwa ajili ya maonesho ya Nane Nane, na lengo letu sisi Wizara ya Kilimo ni kuhakikisha kwamba maonesho ya mwaka huu, mwaka 2020, tutakapokuwa tumekuja hapa Simiyu, sisi tutakuwa humu ndani ya hili jengo. Kwa jumla yake tumekagua kama tulivyokwenda, nyote mmetizama maendeleo ya jengo hayaridhishi sana. Binafsi mimi bado sijaridhishwa. Sijaridhishwa kwa maana kwamba mkandarasi anasema kwamba ujenzi upo 70% na mkataba wake unakwisha tarehe 31 mwezi wa 5. Kwa ukitizama huu muda tuliobaki nao, ina maana tuna muda wa mwezi mmoja tu zaidi, yani siku 30. Sasa na kwa kazi hizi zilizobaki ni dhahiri kwamba tusipopana nguvu ya ziada tunaweza tusifikie lengo, na ikifika tarehe 31 mwezi wa 5 ni dhahiri kwamba Suma JKT hatutakuongezea muda tena sisi. Ninachotaka ni kwamba tarehe 31 mwezi wa 5 ukabidhi tena, mimi tarehe 1 mwezi wa 6 nije hapa ili kusudi uweze kunikabidhi hili jengo langu. Hili jengo sisi tunalihitaji zaidi. Na ikumbukwe ya kwamba sisi Wizara ya Kilimo sisi ndio wenyeji wa mashindano, wa maonyesho ya Nane Nane. Itakuwa ni kitendo cha aibu sana wizara kutokuwa na jengo lake lilokamilika. Mimi nitawahimiza nini watu wengine au wizara nyingine, taasisi nyingine, kama mimi mwenyewe sijaonyesha mfano? Kwa hiyo inakuachia changamoto wewe Suma JKT ya kwamba kwa sababu wewe ni jeshi na tunakuamini na tunakupa hii kazi, sio kwa majaribio, ni kwa sababu ya historia nzuri ambayo Suma JKT imekuwa nayo katika swala zima la kutengeneza miundombinu na majengo ya namna hii. Katika kipindi hiki cha mwezi mmoja basi, mimi nataka ufanye maajabu yako kadri utakavyoweza. Fanya kazi usiku na mchana kama utakavyoweza, lakini zaidi kama inawezekana weka vibarua wengi, na hiyo yote inawezekana. Na siku zote alishawahi kusema General mkuu wa JKT ya kwamba jeshi halishindwi. Sasa tutakuona ajabu wewe Meja Buberwa kama unaweza kutuangusha ukafika sehemu kwamba jeshi ikashindwa katika hili. Kwa hiyo hiki nacho ni jaribio kwako. Sasa mimi nitaongea pia, nitaongea na General tuweze kuona namna gani, lakini kikubwa ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 6 mimi nataka hili jengo ndio limeshakamilika. Kwa yale ambao mnadhani kwamba yanahitaji maamuzi yangu, nipigieni simu moja kwa moja mimi katibu mkuu. Fanyeni taratibu kwa maana ya kutuma taarifa mnapotuma kwa njia ya kawaida email, lakini pamoja na kutuma hiyo taarifa nipigieni simu moja kwa moja ili na mimi katibu mkuu niwe well informed kwa kitu gani kinachoendelea. Na ndio maana nikapanga safari kutoka jijini Dodoma ili kusudi nije niangalie kitu gani kinachoendelea. Na mwezi mmoja fanyeni kazi. Mimi ninachotaka hapa ni kwamba kitu hii kiweze nani jengo leo limeshakamilika katika kipindi kifupi. Sitawaelewa yani nitakaporudi hapa tarehe 1 mwezi wa 6 alafu nifika hapa mnaanza kuniambia na hadithi zenu za kiandishi au mchakato variation nini, hiyo habari sitaki kusikia.